Ambapo katika dawati la michezo na burudani siku ya leo, kuelekea mtanange wa kukata na shoka baina ya timu ya Dar Young African na Azam FC, tiketi za mtanange huo tayari kuanza kuuzwa. Zainab Rajab ana taarifa zaidi.
Kuelekea mtanange wa kihistoria kati ya Dar Young Africa dhidi ya kikosi cha wauza ice cream wana lambalamba Azam FC yenye maskani yake kando kando ya jiji la Dar es Salaam, ambapo itakuwa patashika kanga kuchanika katika dimba la uwanja wa Taifa huko Temeke mwishoni mwa juma hili. Hatimaye tiketi zitayari kuuzwa ili kushuhudia mtanange huo.
Maandalizi yanakwenda vizuri na yapo katika hatua za mwisho. Mchezo utachezwa siku ya Jumamosi, tukutanisha Azam dhidi ya klabu ya Yanga, na mchezo utachezwa uwanja wa Taifa kuanzia majira ya saa 10. Baada ya taratibu za mwisho kukamilika kati ya leo na kesho, tutatangaza tiketi na utaratibu mzima wa kuingia katika mchezo huo.
Baraka Kizuguto ni afisa habari wa TFF. Kuelekea mchezo wao dhidi ya kikosi cha Super Eagles cha Nigeria, Stars yaelekea Falme za Kiarabu kujipa makali dhidi ya mchezo huo.
Mwisho ni timu ya taifa, Taifa Stars, inatarajiwa kuondoka Jumamosi usiku tarehe 22 kuelekea nchini Oman, ambapo tumepata mwaliko wa mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Oman. Mchezo huo utachezwa tarehe 24 Muscat. Kwa hiyo timu itaondoka tarehe 22 usiku na tunatazamia tarehe 23 itafanya mazoezi Muscat kabla ya mchezo wa tarehe 24, na mara baada ya mchezo wa tarehe 24 usiku timu itaondoka kuelekea Istanbul katika mji huo wa Kocaeli. Itafikia katika hoteli inaitwa Green Park iliyopo eneo la Katepe, na timu inatazamiwa kukaa hapo kwa takriban siku 7 ikifanya mazoezi na kucheza michezo miwili ya kirafiki. Kwa hiyo tunaona tutakuwa na michezo mitatu ya kirafiki. Mchezo wa kwanza tutacheza Oman Muscat na timu ya taifa ya Oman. Mchezo wa pili ni dhidi ya Libya ambao utachezwa tarehe 29, na mwingine wa tatu pindi baada ya kuwasili Uturuki itaelezewa kwamba atacheza na timu gani.
Wakati huo huo, shirikisho lenye dhamana ya kusimamia mchezo wa mpira wa miguu nchini TFF imezitaka klabu zikamilishe usajili wao mapema kwa kuwa tarehe 20 ya mwezi huu itakuwa ni mwisho wa dirisha la usajili. Ni mwanamichezo wako The Skyper Girl Zainab Rajabu wa Mlimani TV, elimu kwanza.